Naitwa Mary Valerian Kwai, ni mwalimu wa sekondari. Ni mkuu wa hii taasisi ya ILBORU Open School ambayo ina namba ya usajili kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima. Ni shule ambayo inatembea. Ni shule ambayo hata wanafunzi walioko mbali wanaweza wakapata elimu kwa njia ya masafa. Na kituo chetu hiki kilianza mwaka 2007. Tulianzia shule ya msingi Uhuru, lakini baada ya miezi michache tulikuja kuhamia hapa shule ya msingi Levolosi, na mkuu wa shule kipindi kile Mary Mrema alitupokea vizuri, na tulianza na elimu ya kidato cha sita peke yake. Lakini siku zilivyoendelea kwenda tuliendelea kupata kidato cha nne na tukapata wanafunzi wa QT, yani wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja. Na tumeendelea kuwepo hapa, tulianza walimu wawili lakini sasa tuko walimu 11. Tulianza na masomo ya sanaa, lakini mpaka sasa tuna masomo ya sayansi na masomo ya biashara pia kwa kidato cha nne pia kwa kidato cha sita. Taasisi yetu hii inatoa elimu hii kwa muda mfupi sana. Elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita ni miaka 3 peke yake. Kwa maana ya kwamba form 1 na form 2 mwanafunzi anasoma mwaka mmoja, anafanya mtihani wa QT, akifanikiwa anasoma kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja, anafanya mtihani wa kidato cha nne, akifanikiwa basi anafanya mtihani wa kidato cha sita kwa kusoma pia masomo ya kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja. Na tuna wanafunzi wengi ambao wamefanikiwa kwa kusoma miaka 3 pekee elimu ya sekondari. Jambo hili lilitoka kwenye mioyo yetu, pamoja na kwamba sisi ni wafanyakazi katika maeneo mengine ya serikali, lakini baada ya muda wetu wa kazi kuanzia saa 9:30 tunajumuika hapa kwa ajili ya kusaidia kundi ambalo limekosa elimu katika njia rasmi. Hivyo leo tarehe 22 ya mwezi wa 7 tumesogea, kituo kimekuwa na umri mrefu, kwa hiyo yapata miaka yaenda 15 sasa. Tumekuwa tukipokea matokeo mazuri kwa vidato vyote. Basi leo hii tumeona sio vibaya tukasherekea, tukashangilia matokeo ambayo yametoka muda sio mrefu ya kidato cha sita, ambao pia ni wanafunzi waliosoma kwa mwaka mmoja na wameweza kufaulu katika daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Lakini kinachofurahisha zaidi, 90% ya wanafunzi wamefaulu katika daraja la kwanza mpaka daraja la pili, na 10% iliyobaki wamefaulu katika daraja la tatu. Hatukuwa na division 4 wala hatukuwa na division 0. Kwa hiyo tumeona tukae leo jioni tuweze kusherekea, tuweze kutiana moyo na tuweze pia kupeana maelekezo ya kazi. Kwa maana nyingine ni watu wazima katika kada ya walimu, kada ya unesi, maendeleo ya jamii, wanajeshi pia na hata upande wa polisi. Kwa hiyo kuna maarifa ambayo inabidi tuyatumie kwa ajili ya kuhakikisha kundi hili linapata elimu hiyo bila bugudha. Kwa kuwa muda wao pia yeye mwanafunzi anaamuaje shuleni muda gani. Kwa hiyo unakwenda naye ili aweze kufikia malengo yake. Actually wanakuwa na changamoto chache, lakini kwa kuwa sisi pia tumepata semina hizi za elimu ya watu wazima, jinsi gani ya kutoa elimu kwa watu wazima ama kwa watu ambao hawapo katika mfumo rasmi, basi changamoto hizo zimekuwa sio kikwazo kikubwa kwetu sisi, na ndio maana ufaulu umekuwa ukipanda kila kukicha. Kila kukicha. Basi nipende kuwashukuru walimu wote ambao unaweza nikawataja kwa majina, angalau Mwalimu Devi kutoka Mringa Sekondari, tuna Mwalimu Mabula kutoka Musa Sekondari, tunaye Mwalimu Mzirai na Norini kutoka ILBORU Sekondari, kadhalika Mwalimu Alani anatoka ILBORU Sekondari. Lakini pia tuna Mwalimu Akwilina anatoka Mringa Sekondari. Tunao walimu wawili pia tumewapokea mwaka huu, Mwalimu Mariam Idi na Mwalimu Amani, ambao hawa wametoka vioni. Kwa hiyo tunaendelea kuwa train ili na sisi tuweze kupokezana tukiwa na majukumu mengine. Kwa hiyo naomba niseme walimu hawa wanatumia muda wao Wa kupumzika kuja kuhudumia wanafunzi hawa, na ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Na kazi hizi zinafanyika siku zote isipokuwa siku za sherehe za dini pekee. Kwa hiyo walimu wao wamekuwa hawana hata holiday kwa maana ya zile sherehe za kiserikali kama Sabasaba, Nane Nane. Walimu wao wamekuwa wakifanya kazi muda wote ili kuhakikisha ufaulu unakuwa mkubwa. Na ndio maana katika vituo vyote vilivyoko Arusha mjini, lakini pia vilivyoko mkoa wa Manyara na mikoa ya jirani, tumekuwa tukiongoza kwa ufaulu, na vituo hivyo pia vimekuwa vikiiga kwetu sisi, kwa sababu kituo hiki ni kituo mama, ni kituo chenye muda mrefu kuliko vituo vingine vyote hapa jijini Arusha.
Kwa majina naitwa Noreen Elias Mhuli, ni makamu mkuu wa kituo cha ILBORU Open School. Nafikiri mkuu wa kituo amezungumza mengi, ila nilikuwa nataka kuwakaribisha wale wote ambao hawakuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Tunawakaribisha sana, masomo yamekwishaanza, muda ndo huu, kwa mwaka mmoja watafanikiwa na watafika mbali. Na pia wale wengine ambao bado wako nyumbani hawakujua pa kuelekea, wamaliza darasa la saba, walifeli kidato cha nne, wote tunawakaribisha. Tupo hapa kila siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ofisi zipo wazi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fadhili Ramadhani Mzirai. Kama viongozi walivyozungumza, tunaendelea kuwakaribisha kwa wale ambao walofika kidato cha 4 ambao hawakuchaguliwa lakini wana ufaulu wa C3, kwa sababu tunafahamu kuwa kuna wengi sana ambao kwa mitaani wana ufaulu wa C3, wanaruhusiwa kuja kuendelea kwa sababu sifa zinaruhusu kwa kusoma elimu hii ya kidato cha 5 na cha 6 kwa mwaka mmoja kama private candidate. Lakini pia kwa wale ambao wako makazini, tunawasihi pia waweze kuja kujiunga na programu hii kwa ajili ya mafanikio zaidi katika maisha yao. Karibuni sana.